Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kama kawaida, kabla hatujaanza darasa, tumuelekeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondolee dhiki zake. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu asahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, hasa tukimkumbuka rafiki yetu tulikuwa naye wakati tumeenda matibabu India, miskini alikuwa ametoka ICU ameregeshwa tena, Mwenyezi Mungu atamfanyia sahali. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, hatuna deni la mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na wale ambao kwamba ni sababu ya kuweko madarasa kama haya Mwenyezi Mungu atawalipa kwa nia zao. Na wale wanaoshirikiana katika kurekodi, katika kusambaza, katika kueneza, katika kupongeza, katika kuboresha, Mwenyezi Mungu atawalipa. Na sisi Mungu atupe ikhlasi, na wenye kusikiliza Mungu awape kunufaika na kufuata. Amin, amin, amin. Darasa letu la leo ni darasa kwa lugha ya sasa muhimu, muhimu, muhimu sana. Ndugu zangu, ukweli wa mambo, sisi Waislamu twaidhulumu dini ya Kiislamu. Juzi nilisema neno hapa lilichukuliwa la kawaida tu, lakini ni neno la kusikitisha iwapo asokuwa Muislamu asema natamani nione Uislamu, sitamani kuelezwa juu ya Uislamu. Naona maelezo mengi ya Kiislamu, lakini ule Uislamu kuona practical kwa Waislamu ndio tatizo. Na huyu miskini alikuwa amezuru nchi ambayo kwamba wengi hukwambia bwana, Saudia nchi ya Kiislamu, nchi ina Waislamu, lakini yeye alipoitembelea akasema nimeusoma sana Uislamu, lakini mbona sioni Uislamu kwa Waislamu? Yani mbona sijaona practical Islamic? Mimi natamani nione Uislamu, sitamani kuelezwa Uislamu. Na katika nyanja ambazo kwamba sisi Waislamu twaudhulumu Uislamu ni nyanja ya tangamano la ndoa. Hakuna anayejua masala yanayofungamana na ndoa kiukamilifu. Ni wengi, pengine na mimi ni mmoja wenu, ima nilikuwa hivyo au niko hivyo. Utakuta mpaka yatakapotokea matatizo ndipo sasa twapekua, twaulizana, kwani haya masala hayamo, haya kuzungumzwa, haya kuelezwa? La, sababu hatuisomi ndoa. Katika mlango wa ndoa kuna kitengo chaitwa alhadhana, malezi. Kwa nini leo kuwe kuna kesi Kenya tumewekewa, kuna koti yaitwa Children Court, koti ya watoto wadogo. Kwa nini ni koti ya watoto wadogo? Ukenda utakuta Waislamu wamekwenda kushtakiana, kila mmoja ataka haki za watoto. Kwani hazijaelezwa katika Uislamu? Hakuna kitabu ambacho kwamba kimezungumzia masala ya ndoa ila utakuta ndani yake kuna mlango waitwa faslun Fil hadhana, mlango katika malezi. Na makusudio ya malezi, kuna malezi ya aina mbili, kuna hadhana na kafala. Hadhana ni kumlea mtoto kuanzia azaliwe mpaka awe tayari atambua, mumayiz, aelewa sasa kulia ni wapi, kushoto ni wapi, mbele ni wapi, nyuma ni wapi, juu ni wapi, chini ni wapi. Au kwa lugha fupi, yuwala peke yake, yuwaingia choni peke yake, yuwalala peke yake, yuwaweza kuamka peke yake. Yani ni mtoto sasa atambua, aweza kutofautisha baina ya kaa la moto na tende. Hii yaitwa hadhana. Alafu kuna kafala. Kafala ni kumlea asojitambua baada ya miaka 7. Kuna wengine mandazimu, kuna wengine wamezaliwa ni maabnormal, sijui kuna wengine waitwa wana majina mengi sana. Leo wenzetu wasokuwa Waislamu utakuta wana haki tofauti tofauti, wamewekewa watu aina namna hii. Kuna nchi ukizaa mtoto abnormal ni hot cake, yani yule mtoto apewa maangalizi yasiyo kawaida. We utaamini mtoto kama yule hafai kusomeshwa na wenzake, atasomeshwa na mwalimu wake peke yake. Na wawe watoto 300 serikali itaandika walimu 300. Mtoto yule hafai kuonekana nje peke yake. Wewe mzazi hufai kufanya kazi, utalipwa wewe, ulipwe na pesa za kumwangalia yule, utalipwa wewe. Siku akipatikana tu yule mtoto nje peke yake, kesi yake huiwezi. Ilikuwaje kuwaje akafungua mlango, ilikuwaje kuwaje akatoka. Mbali wana na pesa kila mwaka wapewa. Sema wewe mzazi, huyu mtoto ataka kumpeleka safari sehemu gani akatembee, utakatiwa tikiti yako na tikiti yake, ili ule mtoto tu abadilishe environment. Mtoto anapoishi ahitaji usafiri mpaka shule, utanunuliwa gari na serikali kwa ajili ya yule mtoto. Subhanallah. Yani imefika wa baadhi ya watu sema, ya Rabbi Mungu anruzuku na mimi jana moya kama hili. Subhanallah. Maana utaishi maisha rufahia, maisha ya kistarehe kwa kuwa una mtoto hazimo hazimo. Huku kwetu ni msiba, waweza ukamtia kwenye shimo la choo ukamflashi. Kuona sasa mtihani una. Sasa Uislamu una mipangilio, umempangilia mtoto hajazaliwa, ikiwa ni mimba, ana haki gani yule mtoto? Mpaka ikamchunga yule mtoto akamwambia mama, wewe mama, maadamu ni Muislamu, kuna mwezi wa Ramadhani. Ukifika mwezi wa Ramadhani, lau ukawa wewe waogopa kufunga, lengo lako kumwogopea huyo mtoto aliyoko tumboni, mimi naweza, niko strong, lakini huyu mtoto mimi nachelea nisije nikafunga akapata infection au akapata tatizo lolote. Sharia imekwambia kula. Wallahi hakuna sharia. Waman ahsanu min Allahi hukma, nani mwenye hukumu nzuri? Nani mwenye kanuni nzuri? Nani mwenye katiba nzuri zaidi ya Mwenyezi Mungu? Hakuna. Imemtunga mtoto, wacha kuwa tayari ni mtoto, kabla hajawa mtoto ikakwambia wewe, ikhtaru linutafikum, mchagulie mtoto wako atakuwa mamake ni nani. Na akakwambia wewe mama, mchagulie mtoto wako atakuwa na baba aina gani. Isije ikafika siku hiyo kisha ukasema najuta wewe kuitwa baba watoto wangu. Ulikuwa wapi usichague? Angalia namna gani sharia ilivyomthamini huyu mwanadamu, Imemjalia mpangilio na nidhamu. Hajaja duniani, hawajakutana baba na mama, mwanzo waangalie, wafanye investigation, wafanye upekuzi mpaka kuona kwamba sasa hapa huyu ndio natamani awe ni baba wa watoto wangu, huyu ndio natamani awe ndiye mama wa watoto wangu. Kadhalika baada ya kukutana baba na mama, kukapatikana mimba, kukaekewa haki ya ile mimba, lengo na madhumuni achungwa huyu mtoto. Mpaka tukaambiwa katika haki ya mzazi ni kumchagulia mtoto wake jina zuri, ili yule mtoto keshole asijione mnyonge mbele za watu. Mbona mimi naitwa jina fulani? Mbona mimi naitwa jina fulani? Aona haya akiulizwa jina lako. Kule kwetu wananiita, kuna majina mawili. Jina moja wananiita, waogopa kulitaja, haifai. Na katika masikitiko yaloingia siku hizi, kuna watu ukimwambia jina fulani kwambia ni la kizamani. Ha, basi angalia haya majina ya kisasa ya waimbaji na wezi na majambazi na wachezaji mipira. Lakini jua lile jina ambalo kwamba wampa mtoto, elewa kwamba kuna taathiri fulani, kuna athari fulani itamfikia ule mtoto kwa lile jina ulomuita. Wakati mtoto unapomuita Hamza, akajua sifa za Hamza, alikuwa shujaa, alikuwa hapendi kusikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akidharauliwa, alikuwa hapendi akisikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akitajwa vibaya, lazima lile jina litamkereketa. Mbona mi Hamza, mimi ndo namdharau Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi sifai kuwa Hamza. Lakini wewe umuite mtoto majina ya kisiku hizi, majina ya waimbaji, likisha wataka wewe upendi Qurani, ungemuita jina la wasomaji Qurani, akajua mimi nimeitwa Abdul Basit kwa sababu alikuwa ni msomaji maarufu sana. Mimi nimeitwa Mustafa Ismail, mimi nimeitwa Husari kwa sababu alikuwa kokana Sheikhul Qurra. Lakini wewe unakwenda kumuita mtoto majina ambayo kwamba hata hayapendezi kuyataja, kisha washangaa, toto hili sijui limempata nani, limekuwa saa zote nkuimba imba. Hayo ulimuita jina la mwimbaji? Toto hili sijui likuoje, saa zote machezo tu, si umeita jina la mchezaji? Sasa angalia namna gani dini ilivyomthamini mwanadamu. Walaqad karramna bani Adam, Mwenyezi Mungu asema tumemkirimu mwanadamu kabla hajazaliwa mpaka imebebwa mimba mpaka amezaliwa. Kadhalika ikampangilia namna ya kulelewa, nani astahiki kumlea, nani anayefaa kumlea, jukumu la malezi kwa nani. Leo kwa kukosa kuelewa, kwa kukosa kusoma, kwa kukosa kufuata maelezo ya Kiislamu, ndipo pale Waislamu wanapelekana children court. Wakawa sasa waona Uislamu haukuweka hizi hukumu, wata twende tukahukumiane katika at-taghut, hukumu za kitaghuti. Alhadhana, hadhana hifdhu man la yastaqillu wa tarbiyatahu, ni kumhifadhi yule ambaye kwamba hawezi kukaa peke yake, hawezi kujiangalia peke yake, na kumlea. Au alhadhana ma'khudhatun min alhidni, hichi kilma kimechukuliwa kutokamana na kukumbatia. Hadhana ni kumkumbatia, yani mtoto ataka kukumbatiwa, mtoto ataka saa zote asiwe mbali na wewe. Wa huwa aljanbu, ni kumweka kwenye mbavu. Lianna alhadhanata min sha'niha an turadda almahdhunu ila jambiha, alikuwa ndani, sasa ngaa mweke karibu na ile mbavu alokuwa yumo, mweke pembeni sasa saa zote.
Cha masikitiko, cha kuhuzunisha ni kuwa leo mamama wengi hawalei watoto wao, hulelelewa watoto wao. Leo mamama wengi, na angalia hata serikali yetu ya kitaghuti hini imeweka wana leave wanaita maternity leave, kusudi ili imfanye huyu mama most of the time, bal imfanye time yote yuko na huyu mtoto wake Bennett. Lakini mama hili hili lisokuwa na imani, mama hili hili lisokuwa na ruhuma, likawa siku 60 amepewa ni za maternity leave, ndio 60 days ha? Maternity leave. Msishangae kiwa hatujui, hayatuhusu sisi. Hayo ya wanawake. Amezaa na time yote kwa kwenye TV, aweza mtoto akalia mpaka akaja akaambiwa, au awe saa zote umwambia fulani nenda kamwogeshe, fulani nenda kamlishe, nenda kampe chupa. Bado hajaelewa, alikuwa bado huyu hastahiki kupewa mimba huyu. Mimi husema maneno haya kama mimi Izzuddin, ukioa mwanamke akikwambia natamani mtoto, mwambie kubali moja katika mawili. Kubali ukipata mtoto, piga marufuku harusi. Haiwezekani uache mtoto ende harusini. Lakini wanawake wengi, kuna wanawake hutia mapafu siku za harusi, sababu maziwa hutoka, at least mara utamsikia amwambia mwenzake nenda kujisaidia, haende kujisaidia, limejaa lile, yuenda atoe akamue arudishe tena. Fika hadi akathamini harusi akamwacha mtoto. Na ujinga ulioko ni hunu kwenye kadi za harusi kuambiwa watoto hawaruhusiwi, ilikuwa iandikwe wenye watoto hawaruhusiwi. Mi huwezi kunikataza mahala nisije na mtoto wangu, kwa sababu naona ni muhimu. Maadamu naweza kutoka na mtoto ahitaji kutoka na mimi, kwa nini sitoke na yeye? Na unaambia mimi bwana, huko haturuhusu watoto, basi kaa, mi pia mtoto na mama alofiliwa na wazazi wake wote wawili, hondro si mtoto tena, hana kuita mama wala baba. Lakini maadamu wewe waita mama baba, maanake wewe nani? Mtoto. Sasa ilikuwa kama wana akili wangeandika wenye watoto hawaruhusiwi. Manake Waswahili hukwambia mgonjwa mwende nkitanda, na mzazi mwende ni mtoto. We umezaa, maharusi hayo yani harusi yako ni kijana, mwangalie. Safari moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama nitakuwa sikusahau hiyo tukio, ilikuwa ni Fathi Makka au ni Umratul Qadha. Ilikuwa ni wakati wa Ramadhani na jua kali. Kuna mama alitoka kwenda kuteka maji, akamwata mtoto wake kwenye hema. Mtoto amelala, mama hana wa kumtumikia, amemwacha mtoto aenda kuteka maji arudi. Mtoto akainuka ghafla. Wajua mama hujua kwamba huyu mtoto nimeanza kumlaza, atalala at least dakika 20, nusu saa, saa, masaa mawili, wache mimi niende mara moja nitarudi. Hakutoka. Simama amemwacha mtoto amelala, amekwenda kuangalia TV. Simama amemwacha mtoto amekwenda kwa jirani kupata ubuyu, umbea na usabasi na kusengenya. La, amemwacha mtoto kwa jambo la dharura lisokuwa na budi. Amekwenda kumtazama kuteka maji kwa sababu huyu mtoto atahitaji maji. Wa fi'lan kwenda mtoto akaanza kulia. Majirani wakasikia mtoto yualia, wakaingia wakaona mtoto peke yake kwenye hema, hakuna watu. Wakamshika, kasimama kwenye hema. Limanil walad, mtoto ni wa nani? Mtoto yualia. Limanil walad, watu wote wakatoka na Mtume swalla sallam akatoka kwenye hema lake. Watu sasa wote waangalia sinema, mtoto ameshikwa yualia, yuauliziwa mwenyewe. Mama huku naye yuaja, akija Aona watu wamekusanyika, aona mtoto yualia, akaja mbio akamshika ule mtoto wake akamkumbatia. Sinema watu wote waishuhudia. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwauliza maswahaba swala, akamwambia araaitum annaha tarihatun waladaha fi nar, hebu nipeni habari. Vile alivyomkumbatia, ile shaki ilomshika yule mama kwa kuona mtoto wake kumbe miskini alikuwa yualia, mwaonaje? Je, huyu aweza kumtia mtoto wake motoni? Ha? Vipi? Na wauliza, je, nipeni habari, mwaona huyu mama aweza kumchukua mtoto akamtia motoni? Akasema la ya Rasulullah, ampenda, ana sikitiko na yeye, ana mahaba na yeye, ana ishfaki na yeye. Vile alivyomrukia yule mtoto wake, utajua huyu mama hawezi kumkosa huyu mtoto. Mama huwa namna hiyo. Mama utayari kukiwa na mafuriko ambebe mtoto atembee maji yamfinike mpaka afe, lakini mtoto wake na ndio wazazi kawaida, wazazi hakuna mtu usisikie hata mke akakwambia mimi niko tayari kusacrifice nife mimi lakini mume wangu ubakie. Ni maneno tu, lakini ikifika kweli Israeli akigonga mlango akasema mmetumwa kumchukua mmoja baina ya baba na mama, atakwambia baba amezaliwa mbele yangu kwa miaka 10 na atangulie yeye, alokuja mbele ende mbele. Na baba atamwambia Israeli, samahani bwana, kengewa akija uchukua wale kuku wadogo wadogo kila mmoja. Lakini ila mzazi yoyote hatamani azike mtoto, atamani watoto wake wote wamzike. Hii ndio, haya ndio matamanio ya wazazi wote, na ikiwa kuna mzazi hana matamanio haya, hajajua maana ya kuzaa. Sasa ndio tukaambiwa kuna kitu kimeitwa alhadhana, malezi. Lakini malezi yanayozingatiwa ni kumlea mtoto kuanzia azaliwe mpaka afike miaka ambayo kwamba yatafautiana, 5, 6, 7, wengine wachelewa kuwa, wengine kuwa sharp, kuelewa mambo, mpaka ule mtoto sasa tuweze kumuita sasa mtoto anaelewa elewa. Ama hadhana fi istilahi shariati alislamia, hadhana katika istilahi ya kisharia ya Kiislamu asema hiya hifdhu, ni kumhifadhi na kumtazama na kumwangalia na kumlea, man la yastaqillu bi amri nafsihi, ambaye hawezi kujitazama mwenyewe, wa tarbiyatihi, na kumlea, bimukhtalafi wujuhi tanmia, kwa njia tofauti, kumbadilisha nguo, kumlaza, kumpa chakula, kumweka sehemu ya upepo, kumweka sehemu ya joto akihitaji joto, kumpa dawa, kumpeleka hospitali. Watantahi, na humalizika jukumu la kulea, lisaghiri ila sinni tamyizi, mpaka ule mtoto awe sasa ni mumayyiz. Ama kumtazama mtu ambaye kwamba hajielewi, mtu mzima au kijana amefika miaka 10, miaka 8 hajielewi, hii yaitwa kafala. Haya masala mbali tutazungumzia siku nyingine. Walinathu alyaqu biha wa aulahunna al-ummu, na malezi ya kumlea huyu mtoto mdogo, wanawake, sharia imesema wanawake ndio wamepewa priority, wamepewa kipawa mbele kushinda wanaume. Angalia, sharia haikudhulumu. Hakuna kitu ambacho kwamba leo watu wamekosea kama kusema tunataka usawa. Na neno zuri hili, unajua kuna maneno mengine mazuri, lakini tatizo haliko katika lile neno, tatizo liko katika kulieleza maana ya lile neno. Sisi mara nyingi hupata matatizo baina ya maneno mawili, uadilifu na usawa. Kuna kitu uadilifu na usawa, hivi vitu viwili ni tofauti.
Si kila uadilifu ni usawa na si kila usawa ni uadilifu, lakini mara nyingi usawa ndio ndani yake kuna uadilifu. Kwa mfano, una wake wawili wewe au una watoto wawili wewe, si tumeambiwa i'dilu baina auladikum? Mtume swalla sallam ametuambia ukiwa na watoto lazima ufanye nini? Uadilifu. Ina maana uadilifu, niulize suala, wanawake na wanaume wanaovaa nguo nyingi ni nani? Mbona mujibu hamulipendi? Wanawake na wanaume wanaovaa nguo nyingi? Wanawake. Sasa je, itakuwa mimi mke wangu amejifungua watoto wawili pacha, mmoja wa kike mmoja wa kiume, nende nimnunulie kanzu tano mwanamke, nimnunulie nguo mbili mwanamume, nimefanya uadilifu? Nawauliza nijibuni. Sikufanya uadilifu. Kwa nini sikufanya uadilifu? Ilikuwa nataka huyu tano na huyu tano, sio? Nikinunua huyu tano na huyu tano, nitakuwa sikufanya usawa, kwa sababu usawa mwanamke atakiwa awe na nguo nyingi siku zote kushinda mwana. Sasa si kila uadilifu, si kila mahala kwatakikana uadilifu. Kuna sehemu nyingine yatakiwa na usawa. Usawa ni kwamba huyu mtoto wa kike nimnunulie nguo nyingi kushinda mtoto wa kiume. Kadhalika mtoto wa kike apenda aonekane amevaa vizuri zaidi kuliko mtoto wa nani? Wa kiume. Mtoto wa kiume maweza ukamwogesha ukamvalisha kuisha, lakini mtoto wa kike ukimwogesha baadaye atatakiwa kufanya nini? Kuchanwa nywele, apakwe pakwe za kupakwa pakwa. Hata mtoto la kiume ulipake nini utaliharibu mapema hilo. Sasa kuna kitu chaitwa uadilifu na kuna kitu chaitwa usawa. Sasa leo wa magharibi wamekuja wakatutiatiatia sisi wa Afrika, manake hakuna kitu ambacho kwamba watu wakitaka kukijaribu ila ukijaribu kwetu Afrika, kwambia lazima mupiganie usawa, usawa wa kijinsia. Sasa ikiwa kuna usawa wa kijinsia, hatuna haja tena mwanamume kumuita kaka na mwanamke kumuita nani? Dada. Janaume tuliita, we dada njoo hapa. Huko mtu atakubali? Nilieleza hapa Kiswa, safari moja kulifanywa mdahalo, wakaja watu kuelezea kwamba bwana, lazima tukubali usawa bwana, mambo kutofautisha baina jinsia mbili haifai. Ikawa ni mwanamume profesa yuwazungumza, jamaa akainua mkono akamwambia, dada, samani, naomba ukae. Mimi dada? We dada, si wewe unataka usawa baina jinsia mbili? Basi kubali wewe kwanza uwe nani? Dada. Umenikosea heshima. Akamwambia, wewe ulimkosea Mungu heshima. Mungu hakujalia kwamba mume na mke walaisa dhakaru. Nyinyi mwataka lazima tuende usawa wa jinsia, basi mbona hukubali wewe kuitoa dada? Mkutano ukamalizika hapo hapo. Na leo wewe mpate mwanamke yoyote anayezungumza kwa lugha hiyo, mwambie kaka vipi? Mi kaka, unanidharau bwana. Au mtoto wake siku hiyo mwite, badala ya kumuita mama mwambie baba shikamoo. Una heshima sasa, uniita mimi babako, mimi ni mama. Sasa sio nataka usawa wa jinsia. Usawa wa jinsia ni kwamba mimi mwanamume nikubali kuitwa dada na we mwanamke ukubali uitwe nani? Si ndio usawa? Hatukubali. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aloweka usawa. Mwanamke akamweka sawa kama mwanamke na akapewa haki kama za kike, na mwanamke na mwanamume akamweka mwanamume kama mwanamume na akampa haki kama mwanamume. Utakuta masala ya ndoa mwanamke hakushirikishwa kabisa. Utakuta ni baba, ni babu, ni ami, ni ndugu wa kiume, wao ndio wenye haki. Ukija katika masala ya kulea, mtoto nimezaa mimi na mke wangu, lakini wakati tukimgombania mke wangu ana haki zaidi kushinda mimi. Mke hako, si nimchukue mimi, mamake ana haki zaidi kunishinda mimi.
Mamake mke ana haki zaidi kunishinda mimi. Nimekwambia mimi mpaka lau wakimalizika kama tutakavyokuelezea, yani babangu mimi na babake mke wangu katika masala ya kuniozeshea sistangu mimi, babangu au babake ana haki, lakini katika masala ya kunilelea mtoto wangu mimi ni mamake mke wangu au babake mke wangu ana nguvu, yuwamshinda hata mamangu, kwa sababu ni upande wa kike. Nyinyi mmepewa upande huu na wao wamepewa upande hunu. Umeona sharia? Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambia walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf. Kama kuna mambo ni jukumu lenu na kuna mambo ni jukumu lao. Kama kuna mambo ni haki yenu na kuna mambo ni haki yao. Kama kuna mambo nyinyi mmepewa nafasi zaidi na kuna mambo wao wamepewa nafasi zaidi. Kuna mambo upande wa kiume yamechungwa, kuna na mambo upande wa kike yamechungwa. Na kwa nini jukumu la kulea liwe ni kwa wanawake zaidi kuliko upande wa kiume? Kuna hikma gani? Ilipokuwa hikma ya malezi na kuwa kulea ni kitu cha lazima, ni kwa ajili ya kumpangilia yule mtoto masulia yanayofungamana kula kwake, kulala kwake, kuinuka kwake, kuoga kwake, kuvaa kwake, afya yake. Lazima yaangaliwe haya mambo. Tutawezaje kuyaangalia? Kwa kuweka mtu ambaye kwamba atapewa jukumu juu ya jambo kama hili. Sasa sharia ikaja ikaeka haya masala, ilijua kwamba kuna ndoa zitadumu, kuna ndoa zitakatika njiani. Na hizi ndoa zenye kukatika njiani kuna aina mbili. Kuna ndoa zimekatika, hakuna fungamano tena baina mume na mke. Umemuoa mwanamke, mumeachana, mumezaa, hamkuzaa, kuna fungamano gani tena baina wewe na yeye? Liko. Lakini umemuoa mwanamke, Mungu akawaruzuku watoto, mumeachana, lakini bado wewe wamuita yule mama wa watoto wangu na yeye akuita wewe baba wa watoto. Sasa hawa watoto ndo hamza waslin, ndiyo connection au connector au ndiyo bridge baina yako wewe na yeye. Leo kukiwa na jambo lolote, kwanza litabidi lile jambo mukae wewe na yeye mudiskasi, muweze kulizungumza, ambao masikitiko makubwa na huzuni kubwa na shida kubwa, kuna watu huwadhulumu watoto kwa kisingizio cha mzazi mwenzake. Narudia tena, sikizeni kwa uzuri. Haya ni masikitiko makubwa na ni dhulma kubwa pande zote mbili, kuwadhulumu watoto kwa kisingizio cha wazazi. Wallahi, kuna wazazi wamezaa watoto na mpaka sasa watoto wako kwenye umri wa miaka 6, 7, 8, 9, 10, 20 mpaka wamebalighi. Hamjui mtoto wake wala hakumjulia mtoto wake, na si maana hajui kama ana mtoto, ajua, lakini maadamu mamake alinikosea mimi namtesa mama na mtoto. Na kuna mamama walikosewa na baba akamtoa yule mtoto kwa sababu babake alininyanyasa, babake alinidhulumu. Waswahili hukwambia ng'ombe halemewi na pembe zake. Huyu si mama anayetupa mtoto, huyu si mama anayetoa mtoto ati kwa lengo la kumkomoa mume. Mwache na yeye aone utungu wa kulea. Mimi nampigia saluti kila mama aloachwa akawakumbatia watoto wake. Nampigia saluti pande zote mbili, la kama ilikuwa miguu pia naweza kuinua ningeyaeka hapo. Huyu ndo astahiki kuitwa mama.
Lakini wewe baba jua hakuna lipitalo patupu, ujue kwamba kuna jambo hili, waqifuhum innahum mas'ulun, utakwenda kusimamishwa uulizwe, kwa nini uliwatupa watoto wako? Kwa nini uliwaendekeza watoto wako? Kwa nini uliwanyanyasa watoto wako? Kwa nini hukuwasimamia watoto wako? Kwa nini hukuwaangalia watoto wako? Kwa nini hukuwalea watoto wako? Sawa iwe ni mama, sawa iwe ni baba, kila mmoja na jukumu lake, na kila mmoja, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja ataulizwa katika jukumu lake. Wewe kama baba uliperform katika jukumu la nini? Maana leo haya matatizo yaliyoko, kila mmoja humtupia lawama mwenzake. Baba hata hawajulii, baba hata hawashughulikii, baba hata hawasemeshi, baba hata hawafuatilii. Na baba mamao hana nafasi, mama mwenyewe hana makini, mama kitwa mtariki, mama ulimwengu ameweka kitwani, mama dunia ameiweka moyoni, mama la ilaha illallah. Bidi mtoto sasa mwishowe khalas, meoza kila pande, ta kumtadaraki atang'onda afanyiki. Ngao ule samaki akioza utampasua, umtie chumvi, umfanye ng'onda, huyo hata ng'onda hawi. Kumtupa huwezi, kumwacha huwezi, kumbwaga huwezi. Hakuna mlango uliokuwa umeendekezwa hivi sasa kama mlango wa malezi. Leo watoto wanalelewa na electronic hizi. Leo watoto wanalelewa na mamedi. Leo watoto wanalewa na mayaya, ndo walezi. Kisha wasema mtoto wangu mimi hata hanitambui, ili toto nimelibeba miezi 9 lakini hanithamini. Hukumpa time. Mtoto ukimpa wakati atakupa wakati. Mtoto usipompa wakati ukawa wewe saa zote utamwatia tab, jua hakumisi wewe. Na taamali na nawapa challenge na nawapa homework. Kila yule mama ambaye anampa mtoto wake mobile, kila yule mama ambaye anampa mtoto wake tab, ichukue kwa muda wa siku mbili tu, mwambie imeharibika, haitaki kuwaka, ngoja nipeleke kwa fundi. Mwangalie yule mtoto, kisha wewe jalia 24/7 uko na yule mtoto, utamwona bado ana majonzi. Ukimuuliza una nini? Tabu yangu bado. Alafu wewe mregeshee ile tabu, alafu wewe ghibu siku mbili, umpigie simu muulize una majonzi? Ha. Kipenzi chake anacho, we hakumisi, lakini tabu ataimisi, kwa sababu ile tabu imempa time. Saa zote iko na yeye, saa zote humfanyia takialo, ta kuangalia YouTube taingia, ta kuangalia TikTok taingia. Wewe huna time na yeye, wewe humpi time na yeye. Na ndipo tukisoma sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kwa nini Mtume atoke na Sayyidina al-Hasan nyumbani, atoke na Sayyidina al-Husaini nyumbani, atoke na Umama mtoto wa Zainab al-Kubra nyumbani, aje naye msikitini aswali, ambebe yule mtoto? Kwa nini? Kwani hana mzazi kule akamwachia? La, aliona huyu mtoto vile alivyonizoea mimi, nikiingia nyumbani hakubali kuniambuka, hakubali kuwa mbali na mimi, nataka kutoka hakubali kuniacha, natoka na yeye mpaka msikitini. Angempa gap na mtoto angejiwekea gap, lakini wale watoto namna gani walivyokuwa wanamngojea tu Mtume swalla sallam aingie nyumbani, kila mmoja anamrukia, hawamuachi mpaka walale, ndo Mtume naye akalale. Akitoka watatoka na yeye. Hata safari moja Sayyidatuna Fatima alikuwa ametoka, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja Sayyidina Al-Hasan akamwambia, asqini ya jaddi, ninwishe, nasikia kiu mimi. Mtume akataka kuchukua maji kutaka kumpa Sayyidina Al-Hussein, kawa yualia yataka yale maji. Huku Sayyidatuna Fatima naye ameingia, yuaiona ile movement, ile move, ile picha yuaiona. Sayyidina Al-Hasan, Mtume yuampa maji Sayyidina Al-Hasan na Sayyidina Al-Hussein yualia yataka yale maji. Sayyidatuna Fatima akamwambia, yaonesha wewe mpenda huyu kushinda huyu. Akamwambia la, huyu ndo ameniomba mbele, huyu ameniomba mbele, huyu ametaka baada ya kufanya nini? Mwenzake kuona, amemwona mwenzake apewa maji, ne sasa ndo amekuwa ataka. Lakini sikumpa huyu kwamba mimi ati nampenda zaidi, mimi nawapenda wote hawa. Angalia vile watoto walivyokuwa wamemzoea. Je, sisi watoto, wallahi kuna majumba mzazi ataingia, mtoto amekaa na tabu hata kuinuka, mami mami miss you, hata habari hana. Ingia, fanya ufanyalo, lala, ye hana habari na wewe. Ye mamake tab, babake tab, hana time ya, kwa sababu wewe huna time ya kukaa na yeye. Kiwa kuna kitu cha tufelisha na watoto ni hizi elektroniki ya kwanza. Kitu kingine kinachotufelisha ni maskuli. Skuli zimetutukulia muda sana, na cha ajabu huyu rais aliyoingia alitupa tamaa kwamba hizi CBC itaziondosha, onesha ameziongeza, metilia na shehena. Na ni ujumbe napenda kumtuma, ni ujumbe napenda kumtumia rais wetu William Ruto. Alitutia tamaa, kaunti zote wakapinga CBC, lakini iliporudi wale walotumwa ati wamekwenda wakasema kwamba wamekubali iendelee skuli ile ile. Hakuna kaunti hata moja ilikubali CBC, hakuna. Mimi natoa challenge, watupe video ya mahala popote walikwenda watu wakazungumza, hey, twaipenda CBC. Lakini ilikuwa ni senti zimetengwa zataka kuliwa, bwanleni imekuya kuliwa na liwe. Hawana haja wasituteze shere. Serikali kila zilopita zikituteza shere namna hii. Twamwambia huna haja, ikiwa kuna jambo mnataka kulipitisha mtupoteze wakati ati tuulize wananchi, na nyinyi kumbe wenyewe mna programu zenu. Lakini pia mimi si walaumu serikali, najilaumu sisi wenyewe. Lau tukaamua hatutokwenda skuli ikiwa kuna CBC, watasomeshwa nani? Tuamueni hatutokwenda. Wajua tatizo ni katika kutukua uamuzi. Mimi nitasema watu hawataki, wache mimi niamue mara hii. Mtoto asende kama kuna CBC. Manake wanatudhulumu, wanatunyanyasa, hawapati wakati. Mtoto kama skuli kama wataamua zianze saa 12. Mimi ni mmoja nimeshasema mtoto wangu hende skuli, sitaki. Hakujaliwa kusoma, hakujaliwa kusoma skuli. Kama tena tumwambia huyu public work, huyu wa Kilifi aitwa nani? Waziri wa wafanyikazi aitwaje? Public service, sio? Tafadhali awachukulie hatua. Ni furahi ule mama Kisomali ule Amina ule alipotoa maamuzi kwamba hakuna ruhusa skuli kuanza kabla ya saa 2 na hakuna ruhusa skuli kwenda baada ya saa 10. Saa 2 skuli zianze na saa 10 mwisho. Na nataka huyu wetu wa Kilifi, kama kweli yeye ataka kufanya, ataka kutunga watu, basi kweli atukue maamuzi hayo. Kama walikuwa wataka cheo, manake wengi wajidai tu wana hamu ya kutaka kusaidia wakati wa election. Kila alopata sasa amenyamaza. Hapa Mombasa tuliona wangapi wakipiga kelele, Mombasa hakuna maji, Mombasa drainage. Sasa hivi wote wametiwa Ule amepewa waziri kadhaa, ule amepewa mbunge sijui wa East Africa, menyamaa kimya. Kama hii Mombasa imeshageuka ikawa Dubai, hakuna zungumzao tena. Nini? Walikuwa hawatupiganii sisi, huipigania wao, na ni wengi. Angalia haswa kuna watu hualika viongozi hapa, wakaja wale viongozi wakiingia hapa wakaanza kusema sijui fulani kadhaa fulani kadhaa fulani, akiondoka hata ngaa kuteremka tupa ya mai kateremka bei hakuteremki. Afadhali Ruto juzi tumeiona yeye na Abdulswamad wamekaa, kumepatikana maslahi kwamba kutaka kufanywa hivi kufanywa, lakini viongozi wengine wakija Mombasa huja kutafuta kula na kutafuta senti, na wale wakubwa hukaa na wao hivi hivi, hakuna manufaa yoyote. Si hatutaki watu kuja hapa kufanya mikutano kila siku. Si tunataka kuona maendeleo, si tunataka kuona mabadiliko. Msituoneshe kwenye mapicha mikutano na kwenye mavideo mikutano, lakini hakuna mabadiliko yoyote, hakuna kimoja kiteremkacho, hakuna hata kimoja kiloteremka. Tunataka tusikie bei ya kitu fulani kimeteremka, kitu fulani kimeteremka, kitu fulani security imekuwa nzuri, sijui nini imekuwa nzuri, sijui amani imeenea. Kumekuwa uharibifu wenye mahonda kuwaibia watu mabarabarani kumezidi, wanawake hawana amani, maduka hayana amani. Kwa hiyo moja inayosababisha kuharbatika malezi ni haya maskuli, haya maskuli. Na kama kuna watu wana ghera na dini yao ni kusimama kuzipiga vita hizi skuli. Time wamezidi time zao, na hatuoni watu kufaulu. Weangalieni natija za watoto wetu, sikilizeni, masaa mengi na kufeli kwengi. Kwa hiyo lazima warudishe masaa kama ya kawaida. Skuli ni kitu cha kiserikali, ni lazima kende kama serikali, saa 2 mpaka saa 10, hatutaki zaidi ya hapo. Na wale watakao kutuzidishia sisi hatuna uwezo, hatutotoka tukafanya maandamano tukapigwa marungu bure, lakini tutakushtakia kwa Mungu usiku na mchana. Yule ambaye kwamba yeye ndo ana uwezo wa kurekebisha hii ni idara, asisimame kuturekebishia, tutamshtaki kwa Mungu, tutainuka usiku tumuapize, ende na mai ya chapchapo, aje mwingine, mwingine ataingia adabu. Sisi hatuna uwezo wa kuja kukutukana, lakini tutakwambia tuna uwezo wa kukushtakia kwa Mungu. Ikiwa hutoturekebishia ukatupa haki zetu sisi tukaweza kukaa na watoto wetu, mambo ya kutuamshia watoto wetu hata alfajiri hawaswali watoto kimbilia maskuli, kwa umuhimu gani? Ni haki hiyo? Kuna sehemu watoto hufuatiwa saa 10 na huregeshwa saa 2, ni haki? Si sawa, na hakuna yazungumzao, kila mmoja amenyamaza, kila mmoja ashapewa posti yake kimya. Lakini yatuchoma sisi wanyonge, yatuchoma sisi ambao kwamba hatuna uwezo. Wabunge mlitukua majukumu, lizungumzeni bungeni hili. Nyinyi henda kuzungumza nini huko bungeni? Kutukua mishahara tu. Na bunge siku hizi hata si lazima unene Kizungu, nena Kiswahili. Nyinyi neneni, wabunge walizungumze, alafu tujue tu limezungumzwa. Hii serikali njeuri, haimsikii mtu, tutaweza kusema serikali njeuri, lakini serikali hawajapelekewa kilio, tutalalamika sisi? Ipelekwe bungeni hii ni motion kwamba kwa nini maskuli yaanza kabla saa 2? Kwa nini maskuli yaendelea mpaka baada ya saa 10? Kwani hii ni sekta private, haiko chini ya serikali? Kwa nini wajifanyie watakiavyo? Kwa nini watoto walazimishwa kwenda tuition? Hivi sasa skuli zimefungwa, mwajua kuna watoto wanaenda tuition, hawaendi madrasa, wanalazimishwa. Why? Kwa kitu gani? Tunataka wabunge wawili, watatu, wanne, watano, wasita wende wakayazungumze, kisha tutasema ma ala rasuli illa wamefikisha, lakini serikali haisikii, haikubali ila lile atakalo wao. Kwa nini watoto walazimishwe kuanza kusoma skuli chini ya miaka 3?
Siku hizi skuli sijui wana kitengo kile wanakitaje? Ha? Play group. Jana kitoto hupekwa skuli hata kiwezi kunena, hata ukimwambia kitete taa pia hayui, tayari kimepekwa play group. Badala kijana mwanzo alikuwa akitamshwa utamshwa Bismillahir Rahmanir Rahim, siku hizi imekuwa A B C D A B C D za nne hizo? Sio kwenda dobi zikatakata. Hakuna kupeleka watoto kabla watoto mwanzo wamjue Mola wako. Iqra bismi rabbik, mwanzo tumjue ni Mungu. Kwa hiyo mlango wa malezi ni mlango ambao kwamba umemili upande wa kike zaidi, kwa sababu ya wanawake wao ndio wanalijulia jukumu kama hili. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Naam, kuna.